And what if mzee aliuza shamba but sasa ule mwenye kuuziwa hajapata title deed? Will I reclaim that land? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, kama mwenye alikuwa ananunua hiyo shamba, land seller, alifuata due diligence yenye huwa anasema, kama alidraft a legally binding sales agreement, alafu alikuwa amefanya land search, akaconfirm shamba ni ya mzee wako na title deed inasema mzee wako. Juu sasa hapo watu hufanya makosa, shamba inakuwa ni ya babu yako, alafu babako ndiye anauza. So kama alifanya due diligence, aka conduct land search, aka confirm jina yenye iko la land search ndio iko kwa title deed na ndio ID card yenye mzee wako anasema, alafu aka draft sales agreement yenye iko legally binding kama venye nimeeleza in my YouTube channel, alafu ali make payment kutoka yeye alikuwa analipa huyu, alikuwa analipa the land buyer, alikuwa analipa kutoka bank account yake, analipa account ama till number yenye inasema jina za ID za huyu mzee. Alafu kama alikuwa amejaza ile form ya land transfer ya moja ya kuomba consent ya land transfer kwa Land Survey Board inaitwa LR 33, Land Registration Act form number 33. Kama alikuwa amejaza na mzee wako alikuwa amesign na pia huyu landowner alikuwa amesign, jua haitawezekana, hutaweza kuclaim hiyo shamba back. Lakini kama peke yake walikuwa wameandikiana legally binding sales agreement vyenye nimeeleza in my YouTube channel, najua unashangaa how do I get to this YouTube channel ili nijue legally binding sales agreement ni gani. Ujue sales agreement si sales agreement. Sales agreement lazima ikuwe legally binding. Enda in my YouTube channel. Ukienda in my YouTube channel, ukienda kwa YouTube search browser, una type hivi pale kwa search browser, bila kuweka space, unaanza na @financialliteracyclass101, zote kama jina moja, utapata my YouTube channel na utaweza kuscroll upate the due process ya kudraft a legally a binding sales agreement na vyenye unaweza nunua shamba bila kuscamiwa na repercussion ya kununua shamba ambayo ya bila due repercussion ya kununua shamba ambapo hujafuata due diligence. Sasa wadau, at least mmeona hizi comments ni these are genuine people. Sasa umeona wakati kama mko na hiyo shamba umenunua alafu hutaki kuprocess, hivi ndivyo kutafanyika. Unaona huyu client wangu anasema ati ananunua, anajua mwenye aliuza alipeana pesa. Si unaona anajua, anasema what if mzee aliuza shamba but sasa yule mwenye kuuziwa hajapata title deed, will I reclaim it back? Unaona ako na malicious intention, anajua babake alipokea pesa vizuri na sasa anajaribu kureclaim it back. So ni vizuri ufuatange due diligence, na pia lazima kama shamba yenyu imekwama tu succession, malizeni tu your process. Ama kama umenunua shamba, usipate pesa ya kununua shamba alafu transfer, unaenda unaketi nyumbani tu na sales agreement, sales agreement ambayo si legally binding, hata hujui sheria, ujikute nini, ujue nini, ujue ukilegea legea hii shamba yako itaclaimiwa back. Huwa tunasema kama unataka kuingia mto lazima utumbukize miguu. Kama unataka kununua shamba lazima ufuate due diligence, lazima nini, in case due diligence inakulemea, namba ya Njogu Surveyor iko hapo, atakulipisha only 500 shillings ku take you through, just to take you through. And I'll take you through, tutawasiliana na nitaweza kusaidia. Pia kama unataka ni involve hapo, nikuwe physically, hiyo maneno ikihappen nini nini, nipigie simu, nitakwambia my cost yenye nitakucharge. Alafu tena kama nini, ni vizuri tufuatange due diligence. At least umeona, at least umejionea tu kuna mtu mwenye anajua babake aliuza shamba na anajua alipokea pesa na anajua wewe hujapata title deed na ako na intentions ya kuclaim it back. So at least wadau umepata ujumbe, ujumbe iko nyumbani. Na mimi hizi comment Na hata unaweza hizi comments zote huwa na reply to my comments, na those are generics, si watu tunajuana, si hatujakubaliana na wao, ni mtu tu anajileta kwa comment section na inabidi tu nimejibu juu hiyo ndio hustle yangu. I'm a land surveyor and a financial consultant. Kama mna boundary conflict, kama una kesi ya succession, kuja kwa Njogu, nitaweza kuwasaidia mpasuu. Kama unataka land subdivision, land transfer, boundary conflict, umenunua kaplot kako pale na unataka nini, unataka kufanya search, nitakusaidia. Kama unataka kufanyiwa beacon affirmation na geographical coordinates na zile machine, the very digital machine ambayo inaitwa RTK 4A A29 series, okay, jua nini, nitaweza kukusaidia at a cost of 3000 per beacon. Alafu anything ya survey, land law consultation, hujui shamba imefika wapi ama una swali, unapata tu namba yangu at a cost of 500 shillings, ndaye nini, tutawasiliana. Pia kama uko na kesi yenye iko kwa kotini na hujui kwenye imefika, unataka kujua kwenye imefika, pata njo namba ya Njogu Surveyor ama land expert. Anything concerning land, land surveyor, financial consultant and a land expert who has done land law. Mimi ni land surveyor. Asante, thank you.